Yes, hii ni kamera ya mwandishi ambayo tunakumulikia taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, lakini pia tunakumulikia taarifa hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Karibu kamera ya mwandishi, karibu kuweza kufahamu kile ambacho tumekuandalia siku hii ya leo.
Tumekusamehe. Nataka wote kwa pamoja tuseme tumekusamehe. Sijasikia. Nataka wote tuseme tumekusamehe. Hiyo ni mashine yetu. Kibu Denis Prosper Mkandaji, yote yamepita, na ndugu wakigombana, shika jembe ukalime. Kibu Denis amerejea kuja kuitumikia Simba Sports Club na tutakuwa naye kwa miaka miwili ijayo. Kibu Denis Prosper, Kibu Denis Prosper, karibu nyumbani kaka. Hapa ni nyumbani kwenu, hapa ni nyumbani kwako. Karibu tufanye kazi.
Sawa bwana.
Umeridhika?
Ndugu akigombana shika jembe ukalime.
Shika jembe ukalime.
Karibu nyumbani. Jembe wewe ni jembe, Kibu D, Kibu Denis, wewe ni mwamba.
Mwamba kweli kweli. Kwa hiyo ile la Kibu tumelimaliza Maulid.
Limeisha hilo, limeisha kabisa.
Tumalizie kuhusiana na Simba hapo, tusitoke bila kugusa katika eneo
Sasa hapo limeisha, lakini nakudai kimoja.
kitu
Baadaye mkatambulisha wote, lakini Manula
kuhusiana na Aishi Manula,
tutajua.
kuhusiana na Manula pale katika utambulisho wa wachezaji hatukusikia, lakini kuna mtu ambaye alikuwepo uwanjani ananiambia baadaye jioni kabisa Ahmed Ally alimtambulisha. Sasa sina uhakika sana kuhusiana na hilo, tafuatilia.
Utambulisho rasmi ni ule wa wachezaji pale,
Hata sisi ambao tulikuwa tunatazama kwa TV kupitia Azam TV, labda hatukuona kwa kule mwisho, au Maulid pia hilo nalo hujaridhika?
na baadaye msimamizi wa Manula, mmoja wa wasimamizi wa Manula akaandika mkeka mrefu mtandaoni, akasema hii haikubaliki na wao wataenda mbele.
Ala.
Mmoja bwana, mambo si yako hadharani bwana, kwa nini tuume meno bwana wakati tunaumaje meno bwana?
Tumekusamehe. Nataka wote kwa pamoja tuseme tumekusamehe. Sijasikia. Nataka wote tuseme tumekusamehe. Hiyo ni mashine yetu. Kibu Denis Prosper Mkandaji, yote yamepita, na ndugu wakigombana, shika jembe ukalime. Kibu Denis amerejea kuja kuitumikia Simba Sports Club na tutakuwa naye kwa miaka miwili ijayo. Kibu Denis Prosper, Kibu Denis Prosper, karibu nyumbani kaka. Hapa ni nyumbani kwenu, hapa ni nyumbani kwako. Karibu tufanye kazi.
Sawa bwana.
Umeridhika?
Ndugu akigombana shika jembe ukalime.
Shika jembe ukalime.
Karibu nyumbani. Jembe wewe ni jembe, Kibu D, Kibu Denis, wewe ni mwamba.
Mwamba kweli kweli. Kwa hiyo ile la Kibu tumelimaliza Maulid.
Limeisha hilo, limeisha kabisa.
Tumalizie kuhusiana na Simba hapo, tusitoke bila kugusa katika eneo
Sasa hapo limeisha, lakini nakudai kimoja.
kitu
Baadaye mkatambulisha wote, lakini Manula
kuhusiana na Aishi Manula,
tutajua.
kuhusiana na Manula pale katika utambulisho wa wachezaji hatukusikia, lakini kuna mtu ambaye alikuwepo uwanjani ananiambia baadaye jioni kabisa Ahmed Ally alimtambulisha. Sasa sina uhakika sana kuhusiana na hilo, tafuatilia.
Utambulisho rasmi ni ule wa wachezaji pale,
Hata sisi ambao tulikuwa tunatazama kwa TV kupitia Azam TV, labda hatukuona kwa kule mwisho, au Maulid pia hilo nalo hujaridhika?
na baadaye msimamizi wa Manula, mmoja wa Wasimamizi wa Manula akaandika mkeka mrefu mtandaoni, akasema hii haikubaliki na wao wataenda mbele.
Ala.
Mmoja bwana, mambo si yako hadharani bwana, kwani tuume meno bwana wakati tuna